Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limeshawahi kumfungia mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kuposti video zake katika mitandao ya kijamii, video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Hamisa Mobetto wakiwa wanacheza kitandani, kitendo ambacho kiliwauzi BASATA na kupelekea baraza hilo kumuita Diamond pamoja na kumpa onyo na kutaka kuomba msamaha kupitia mitandao ya kijamii kutokana na video ambazo aliziposti. Lakini Diamond hakuishia hapo tu na BASATA, aliendelea tena kuitwa BASATA na mara ya mwisho Diamond kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ni baada ya kuachiwa kwa wimbo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi, ambao ni wimbo wa msanii wake Rayvanny kutokea lebo ya WCB Wasafi. Maudhui ya wimbo huo ulionekana kuwakera sana BASATA na kupelekea kufungia wimbo wa Mwanza na kuwataka Diamond pamoja na Rayvanny kutoperform wimbo wa Mwanza na pia kufuta wimbo huo katika akaunti yao ya YouTube. Kitendo cha Diamond kuitwa mara kwa mara BASATA kimepelekea kulifanya baraza hilo la sanaa Tanzania kuwa maarufu nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, kwa sababu ukimtaja Diamond ni moja kati ya wasanii wakubwa Tanzania pamoja na Afrika. Ameshafanya hit song kibao za kwake mwenyewe pamoja na wasanii wengine ambao ameshafanya nao collab kama Pato Ranking, P Square, Davido, Wizkid, Tiwa Savage pamoja na Mafikizolo. Kutoka area code +254, yani nchini Kenya, mrembo Tanasha Donna ambaye kwa sasa na date na mwanamuziki Diamond Platnumz, na pia inasemekana kuwa mwaka 2019 wawili hao watafunga ndoa na kuwa rasmi mke na mume, lakini mpaka sasa hivi haijawekwa rasmi ni tarehe ngapi Tanasha Donna pamoja na Diamond watafunga ndoa. Baada ya kusemekana kuwa Diamond na Tanasha hawapo tena karibu na wawili hao wameachana baada ya msanii Diamond kusogeza mbele siku yake ya harusi, ambapo hapo awali alisema kuwa tarehe 14 mwezi wa pili, yani siku ya Valentine Day, atafunga ndoa na Tanasha Donna, lakini akaja akabadilisha na kusema kuwa itakapofika siku husika basi ataweka wazi. Kitendo hicho kiliwashtua watu wengi na wakazani kwamba Diamond na Tanasha mapenzi yao kwa sasa hivi yamekufa, lakini si kweli. Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti mpenzi wake Diamond pasipo kuandika kitu chochote. Katika caption, katika picha ambayo alimposti Diamond aliweka tu emoji ya kopa pasipo kuandika kitu chochote. Na chini katika comment, mwanamuziki Diamond alicomment katika picha hiyo mpenzi wake na kuandika missing you na kuweka emoji ya kulia. Lakini pia mwanamitindo maarufu na pia ni modo kutokea nchini Kenya anafahamika kama Mpenzi Choku alicomment katika picha hiyo na kuandika I can't wait to see a pic of two of you kissing na kuweka emoji ya fire. Lakini chini yake Tanasha Donna alireply comment hiyo na kuandika BASATA will come for us na kuweka emoji ya kucheka. Mpenzi Choku alimaanisha kuwa hawezi kusubiria picha ya wawili hawa kati ya Diamond pamoja na Tanasha wakiwa wanakisi, yani wanabadilishana ndimi. Lakini chini Tanasha Donna alimjibu na kuambia kuwa Choku BASATA watatutafuta na kuweka emoji za kucheka. Inamaanisha kuwa Tanasha Donna anawafahamu vizuri sana Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kutokana na kufungia kazi mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava wakiwemo wasanii maarufu kama Rayvanny pamoja na Diamond, ambapo mwaka 2018 alishaitwa mara kibao BASATA kutokana na kazi zake na hata pia kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa sasa hivi Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limekuwa maarufu sana Afrika Mashariki na sio tena nchini Tanzania tu pekee. Hata Kenya wanafahamu kwamba kuna Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wanahusika na kitu gani, na pia hata Uganda wanafahamu kila kitu kuhusiana na BASATA. Sasa nawe drop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele. Basi utakuwa umetisha kinoma noma kwa kupata notification kwa kila story ambayo tunaiupload kupitia Tanzania Trends.